Karibuni nyote tujifunze msalaba. Haleluya, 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 msifu Bwana. Haleluya, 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 msifu Bwana. Haleluya, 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 msifu Bwana. Haleluya, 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 msifu Bwana. Haleluya, msifu Bwana. Haleluya, haleluya, msifu Bwana.
Msalaba, msalaba ni adhabu ya kifo, tena laana kwa taifa la Israeli. Wezi, wauaji, msalabani walitundikwa kwa kifo cha msalaba.
Haleluya, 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 msifu Bwana.
Toka zamani za kale tulikuwa wakosaji, adhabu ya kifo cha laana ilikuwa haki yetu kwa kifo cha msalaba.
Wokovu ukapatikana. Haleluya, haleluya, msifu Bwana. Haleluya, msifu Bwana. Haleluya, msifu Bwana. Ndio tulikuwa wakosaji, tuitanga mbali na Yesu. Kwa dhambi ya mtu mmoja ulimwengu ukalaaniwa, kifo, maombolezo, huzuni katawala, mbingu kasikitika, ukimya katawala, kwa kifo cha msalaba. Haleluya, haleluya, msifu Bwana. Haleluya, msifu Bwana. Haleluya, msifu Bwana. Huzuni, huzuni, tumaini hakuna, dhambi imeingia, nani wa kuiondoa? Kwa kifo cha msalaba. Haleluya, haleluya, msifu Bwana. Haleluya, msifu Bwana. Haleluya,
Mbiu zikakaa kimya, sauti kasikika, mwanaume akajibu, mimi hapa, mimi nitakwenda kuleta tumaini kwa aliyepotea. Yohana 3:16 nasema, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie awe na uzima milele.
Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu Mnazareti, shujaa wa msalaba, atashuka chini kuleta tumaini na raha maishani. Mathayo 11:9 anasema, jiteni langu kajifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu kwa kifo cha msalaba.
Haleluya, msifu Bwana. Haleluya, msifu Bwana. Haleluya, msifu Bwana.
Yesu cha msalaba akashuka chini, huzuni, vifo, maombolezo, makosa yote na mateso yote mabegani mwake. Isaya 53:5 sema, bali kwa makosa yetu achubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, kupigwa kwake sisi tumepona. Alionewa lakini alinyenyekea kwa kifo cha msalaba.
Wokovu ukapatikana. Haleluya, haleluya, msifu Bwana. Haleluya, msifu Bwana. Haleluya, msifu Bwana.
Yesu anatuita tuwe mizigo yetu kwake. Mathayo 11:28-29 inasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kwa kifo cha msalaba.
Wokovu ukapatikana. Haleluya, haleluya, msifu Bwana. Haleluya, msifu Bwana. Haleluya, msifu Bwana.
Kwa kifo cha
Kuwa na Mungu kwa njia ya imani. Tena kwa upendo wake ameenda kuna makao. Yohana 14:3 linasema, basi nikienda kuna makao nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nipo mimi. Tena amenifanya kwa miliki yake. Tito 2:14 inasema, ambaye atoa nafsi yake kwa ajili yetu ili tukomboe na maasi yote na kusafishia watu wa miliki yake wenyewe, wala juhudi katika kutenda mema. Tena Yesu anapokuja taishi naye katika nchi mpya ambapo hakuna vifo wala huzuni. Ufunuo 21:1-7 inasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikaona mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka toka kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti ya kichezi ikisema, tazama maskani ya Mungu i pamoja na wanadamu, na atafanya maskani yake pamoja nao, na watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja naye, naye atafuta chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwa tena, wala vilio, wala maumivu, wala maombolezo hayatakuwa tena, kwa mambo kwanza yamekwisha kupita. Yeye akijua akianza akasema, tazama vitu kwa mapya. Akanambia, andika kwamba maneno haya ni amini na kweli. Akanambia, imekwisha, imekwisha, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na mwisho. Mimi nitampa mwenye kiu ya chemchemi ya maji uzima bure. Yeye ashindaye atalisi haya. Mimi nitakuwa Mungu wake, yeye atakuwa mwanangu. Kwa kifo cha msalaba.
Tutasafiri kwa siku sita, siku ya saba tutapumzika tukiwa naye Imanueli, Mungu pamoja nasi. Tutasafiri kwa siku sita, siku ya saba tutapumzika tukiwa naye Imanueli, Mungu pamoja nasi. Baada ya dunia ya dhambi tutakuwa na Yesu. Yesu rafiki Mwokozi wetu, tutaishi naye daima. Baada ya dunia ya dhambi tutakuwa na Yesu. Yesu rafiki Mwokozi wetu, tutaishi naye daima. Tutasafiri kwa siku sita, siku ya saba tutapumzika tukiwa naye Imanueli. Kweli Mungu pamoja nasi. Tutasafiri kwa siku sita, siku ya saba tutapumzika tukiwa naye Imanueli. Kweli Mungu pamoja nasi. Tutasafiri kwa siku sita, siku ya saba tutapumzika tukiwa naye Imanueli. Kweli Mungu pamoja nasi. Tutasafiri kwa siku sita, siku ya saba tutapumzika tukiwa naye Imanueli. Mungu pamoja nasi. Tutasafiri kwa siku sita, siku ya saba tutapumzika tukiwa naye Imanueli. Mungu pamoja nasi. Mbinguni kuzuri, mbinguni ni raha, hakuna masikitiko, hakuna maombolezo. Mbinguni kuzuri, mbinguni ni raha, hakuna masikitiko, hakuna maombolezo.
Ifuatayo ni program ya watafuta njia kutoka kanda ya Shinyanga nchini Tanzania inayohusu kuja kwa Yesu mara pili. Ndugu mwenye mkutano, fuatana nasi upate kujua eneo Biblia vitabu vya Noa. Karibuni.
Mbinguni kuzuri, mbinguni ni raha, hakuna masikitiko, hakuna maombolezo.
Adamu alisema.
Tazama, namuona kwa mbali, namuona Yesu, lakini si sasa. Namtazama yeye, lakini si karibu. Nyota yatokea katika Yakobo, kana zikapita, pambazuko likaja. Mwenye masikio.
Mbinguni kuzuri, mbinguni ni raha, hakuna masikitiko, hakuna maombolezo.
Hayawi hayawi, lakini mwisho huwa hatimaye Yesu kazaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi. Wafalme na watu wa duniani, maswali yakaanza, mwenye masikio.
Mbinguni kuzuri, mbinguni ni raha, hakuna masikitiko, hakuna maombolezo.
Je, Yesu ni nani?
Mbinguni kuzuri, mbinguni ni raha, hakuna masikitiko, hakuna maombolezo. Yesu ni Mungu. Isaya 9:6 inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza ufalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu na Mfalme wa Amani. Na Mathayo 1:25 inasema, tazama bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana, naye atamwita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Mwenye masikio. Mbinguni kuzuri, mbinguni ni raha, hakuna masikitiko, hakuna maombolezo.
Yesu ni mwana wa Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 3 mstari wa 16 hadi wa 17 inasema, naye Yesu amekwisha kubatizwa mara kupanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake, na tazama sauti toka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu nayependezwa naye, mwenye masikio.
Mbinguni kuzuri, mbinguni ni raha, hakuna masikitiko, hakuna maombolezo.
Yesu ni moja kati ya Utatu Mtakatifu. Waraka kwanza Yohana 5:8 nasema, kwa maana kwa shika mbinguni Baba, Neno na Roho Mtakatifu, watatu hawa ni umoja. Yohana 10:30 nasema, mimi na Baba tu moja. Wenye masikio.
Mbinguni kuzuri,
Sana
hakuna masikitiko, hakuna maombolezo.
kweli kuja lini hatujui. Mathayo 24, 66, 67 sema, lakini bala siku ile na saa ile hakuna ajuaye, hata malaika mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Mwenye masikio.
Mbinguni kuzuri, mbinguni ni raha, hakuna masikitiko, hakuna maombolezo.
Lakini ndio ishara za kuja kwake hata mwisho wa dunia. Mathayo 24:3-14 inasema, hata wameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wakamwendea kwa faragha akisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini na ndio kuja kwako na za mwisho wa dunia? Yesu akajibu na kuambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, mimi ni Kristo, mimi ni Kristo, mimi ni Kristo, wadanganya wengi. Na mtasikia habari za vita, mateso ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo yanabudi kutukia, lakini mwisho bado. Kwa maana taifa litapigana taifa, na ufalme pigana ufalme, kutakuwa na njaa miogo ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndio mwanzo wa utungu. Wakati huo sauti nyinyi ilipo riziki na watu waua, na mtakuwa na watu kutoka taifa wote kwa ajili ya jina langu. Ndipo watakapojikwaa na wasalitiana na kuchukiana, na nabii wengi watatokea, wadanganya wengi, lakini hata mwisho naelekea wokovu. Na habari njema ya ufalme na kula ulimwenguni mote na kuosha mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho unapofika. Mwenye masikio.
Mbinguni kuzuri, mbinguni ni raha, hakuna masikitiko, hakuna maombolezo.
Sana kweli. Tena Yesu atakapokuja atakaa watu Katika makundi mawili. Mathayo 25:31 hadi 34 inasema, hapo atakapokuja Mwana wa Adamu na utukufu wake, na malaika watakatifu watakuwa pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote wakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abagua kondoo na mbuzi. Ataweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia walio kwa mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Babangu, mrisini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Mwenye masikio.
Mbinguni kuzuri, mbinguni ni raha, hakuna masikitiko, hakuna maombolezo.
Oh, ni furaha ajabu siku atakapokuja kumlipa kila mtu sasa na kazi yake ilivyo. Tena Yesu atakapokuja takomesha vita, njaa, machafuko ya nchi mahali mahali. Ufunuo 21 mstari wa kwanza hadi wa 4 inasema, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu i pamoja na wanadamu, na atafanya maskani yake pamoja nao, na watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, na atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti hayatakuwepo tena, wala vilio, wala maumivu, wala maombolezo hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Tena Yesu atakapokuja ponyo utakuwa mapya. Ufunuo 21:5 anasema, naye kiti cha kwanza kusema, tazama watakuwa mapya. Akaniambia, andika kwamba maneno haya ni amina kweli. Akaniambia, imekwisha, imekwisha, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Mimi nitampea mwenye kiu na chemchemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atalisi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Tena Yesu atakapokuja chukua washindi wa dhambi na kwenda nao juu mbinguni, huko wataketi katika meza ndefu wakila lojolojo. Sipati picha ama kweli lojolojo, sipati picha ama kweli lojolojo, sipati picha.
Kila siku nakaza mwendo ili nifike kule juu mbinguni. Kisa cha ukombozi wangu nikisimuliwa itakuwaje? Nahodha wangu ni Yesu, safarini ananiongoza, japo safari iwe ngumu, atanivusha ng'ambo. Utasimamaje mwenzangu kuitetea imani yako? Msingi wako ndugu, je, umejengwa kwa nani? Msingi wako ndugu, je, umejengwa kwa nani? Nikushanga, nikushanga, nikushanga wote. Nikushanga, nikushanga, nikushanga wote. Tutapita bahari ya kioo tukiimba, barabara za nuru ziking'aa zapendeza. Tutapita bahari ya kioo tukiimba, barabara za nuru ziking'aa zapendeza. Tutapita bahari ya kioo tukiimba, barabara za nuru ziking'aa zapendeza. Tutapita bahari ya kioo.
Umewahi kuwa pale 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 ambapo Yesu alipanda punda na mwana punda kwenda Yerusalemu? Kelele za shangwe zikavuma. Yesu Alipokuwa akiingia Yerusalemu, kelele za shangwe zikavuma. Yesu alipokuwa akiingia Yerusalemu, umewahi kuwa pale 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 ambapo Yesu alipanda punda na mwana punda kwenda Yerusalemu? Kelele za shangwe zikavuma. Yesu alipokuwa akiingia Yerusalemu, kelele za shangwe zikavuma. Yesu alipokuwa akiingia Yerusalemu, na wakuu wa Yerusalemu wakauliza, huyu ni nani? Wanafunzi wakajibu, muulizeni Adamu, naye atawajibu. Huu ni uzao wa mwanamke utakaomponda nyoka kichwa. Muulizeni Isaya, naye atawajibu. Huyu ni Imanueli, Mungu pamoja nasi, ni mfalme wa amani. Muulizeni Yohana, naye atawajibu. Huyu ni mwana-kondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kelele za shangwe zikavuma. Yesu alipokuwa akiingia Yerusalemu, kelele za shangwe zikavuma.
Hosana, Hosana, mwana wa Daudi.
Yesu alipokuwa akiingia Yerusalemu.
Hilo litakuwa kambi kubwa zuri la ajabu tutakapokutana mbinguni, wa Kenya na wa Tanzania, wa kaunti ya Kakamega. Nzuri sana kama kambi la mbinguni, hakuna msingi hata mfano
Wakati huo huo, ningependa niweze kumleta CEO wetu wa kampuni hii aweze kupanda hapa jukwaani, Elder Michael Nyongesa aweze kuja hapa jukwaani wakati tunaendelea kuagana na ndugu zetu wa Tanzania. Wakenya mnaruhusiwa kuagana na wenzetu. Walitangaza mbeleni ya kwamba mambo haya ya marching si geni sana hapa kwetu Kenya. Wakati tunampokea CEO wetu aweze kutupatia mwelekeo zaidi. Na hata hivyo, mnapo march tafadhali msikwende mbali sana, msikwende mbali sana, muwe tu hapa hapa kwa sababu ya program ambayo iko mbele yetu. Asante sana ndugu wa Tanzania kwa program hiyo nzuri sana, program ambayo bila shaka tumefurahia na bila shaka inamtukuza Mwenyezi Mungu. Hivyo tunataka tuingie katika program nyingine baada ya kuagana na ndugu zetu wa Tanzania, na ambaye atatusaidia katika programu hiyo si mwingine bali ni CEO wetu ndugu Michael Nyongesa ambaye nitamkabidhi kisemeo. Basi watoto msikwende tafadhali, watoto msikwende tafadhali.